Nairobi.
And in another incident in Thika, Kiambu County, a police constable attached to the Special Police Intercept and Verification Unit was shot dead Tuesday evening at Crevice by a boda boda operator. This was after a routine inspection of motorcycles turned violent. According to Rose McKenna, the officers were patrolling with three colleagues when they stopped a rider whose motorcycle lacked the unique registration code required for genuine boda boda operators. The rider drew a firearm and shot one of the officers in the neck when he removed the bike's ignition key. The wounded officer was rushed to Thika Nursing Home.
Jaribu kung'ang'ana naye ili sasa wakaluka saidi ile ingine karibu na ile church ya PCA. Sasa kitambo wafike pale, huyu jamaa amewezwa kidogo, sasa akalazwa chini. Sasa naye jamaa akaamuka akatoa bunduki ili sasa akashuti askari moja.
Huyo kaskari ameshutiwa alikuwa anataka kusoma kodi ya pikipiki. Venye huyo jamaa mwenye amemshuti huyo mwizi ni kama ameona pikipiki yake ina kodi akatense. Wakavurutana wakienda wakiongea. Kwa hiyo harakati ya kuongea akanyang'anya huyo askari pisto yake, akampiga hapa ya kifua ikatokea kwa mgongo, akalala hapo chini kwa nyasi.
Mimi nilipata mkasa wa kuhijakiwa na mtu alikuwa na bunduki nikiwa na customer, na akatusikisha kwa pikipiki, akatuambia tushuke, tukashuka, akatuonyesha bunduki hapo, akapotea na pikipiki. Kibahati nikapigia wenzangu wakaifuata, na yeye vile alikimbizwa kuna mahali alienda akaiacha kwa hii estate ya section 9, na sijaipata ikiwa imeharibiwa mahali popote, kwa sababu aliacha na akakimbia.
A section of Nakuru